Mimi nilikuwa nimeshashtakiwa na treason. Giza hajashtakiwa na treason, sio? Na hukumu yake ni kifo. Lakini mimi nimesema kama kifo ndio Wakenya mpaka wafanye ifanyike Kenya hii ili Wakenya wawe na uhuru ya uchaguzi, tuko tayari kulipa.
Na sisi tunasimama na ndugu yetu Raila Amolo Odinga
Lakini sasa tangu wafanye hiyo, tunaona Uhuru bado anajigamba tu. Yeye anafikiri ya kwamba hii maneno itapoa. Nafikiri hasira ya wananchi itapoa. Sio? Mimi nawaambia hao ya kwamba hasira ya wananchi haitapoa. Na vile vile ile uvumilivu ya Wakenya is running out.
kwa sababu wale ambao hawakupiga kura ni over 70%, na wale walisemekana walienda kupiga kura walikuwa karibu milioni 3.
The court only nullified the fraudulent announcement that Uhuru was elected the president, was the winner. The court did not nullify the results of 8th of August elections.
Sababu kile ana represent ni haki za Wakenya wote.
Kwa hivyo kesho ile kamati ya andalizi ya mambo yoyote yetu pamoja na hiyo ya kufanya swearing-in itatoa ratiba kamili vile tutafanya.
I want to ask the commissioners and everyone, the dignitaries who are here, please, I need a job so that I can fulfill what Oguso has left behind.
Ingawa hawa jamaa walikataa kufungua server ya tarehe 8, wananchi wa Kenya walifungua server tarehe 26 ya Oktoba.
Nina hakika tunaenda Canaan. Na ziara ya Canaan iko. Tunasimama genge ya mto Jordan. Na parapanda italia. Na tutavuka. Tutapita Jericho mpaka Jerusalem.
Na mimi naomba wakuu wa kanisa, kwa sababu wanapenda kusema kwamba we want peace, we want peace. How can you have peace if there is no justice? Lazima tuseme we want justice, tunataka haki, alafu ndio amani ifanye nini? Idumu.
Lakini sasa tangu wafanye hiyo, tunaona Uhuru bado anajigamba tu. Yeye anafikiri ya kwamba hii maneno itapoa. Nafikiri hasira ya wananchi itapoa. Sio? Mimi nawaambia hao ya kwamba hasira ya wananchi haitapoa. Na vile vile ile uvumilivu ya Wakenya is running out.